Margaret Nduta ananyongwa kesho huko Vietnam at 8 p.m. 7 p.m. anakula last supper. Can you imagine? Hakuna agent. This lady was aware of what she was doing. Alilipwa $1,300 kufanya hii business. Alafu then akalipiwa ticket, akalipiwa expenditures zote. Alafu sasa alipatiwa hii package akiwa huko Ethiopia. Nduta alipitia three airports before afike huko Vietnam. Ya kwanza ilikuwa Jomo Kenyatta, alafu then ya pili ilikuwa huko Ethiopia, alafu then ya tatu ilikuwa huko Qatar. This is according to Vietnamese authorities. Walichunguza wakaona venye kwenye kote alipitia. Sasa akiwa huko Vietnam, kwa sababu ilikuwa too late, sasa ndio wakamprocess like akiwa alone, sasa wakamprocess. Sasa ndio wakiscan hiyo package yake, hiyo luggage yake, sasa ndio wakaona hizo madawa hapo ndani, and there and there ndio akakuwa arrested. Na sasa kwa sababu ya law yao huko Asia, like ukishikwa ukiwa na madawa, the punishment ni kunyongwa, but I hope hatanyongwa.
I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this